Yani namna Stephane Aziz Ki atakavyoamka ndivyo atakavyofanya. Yes, hakupi kila, sio kila siku atakupa namna ile, lakini jana alitoa moment nzuri sana, moment ya bao Alex Ngereza. Naamini hata Fofana hakuamini kama mpira utapigwa kwenye mazingira yao.
Na baada ya kufungwa alikuwa anaongea mwenyewe.
Yeah, hey.
Kuna kitu ambacho mimi nikigundua kwa Young Africans. Nafikiri hata wakati wa kocha Miguel Gamondi kuna namna alikuwa anatumia hii system ambayo anaitumia nani, anaitumia Sidramovic.
Sidra
Unakumbuka mechi ya Yanga na Singida, eh? Goli ambayo alifunga Pacome Zouzoua.
Yes.
Yeah.
Unaona goli ambayo namna ambavyo alivyokuwa amepokea ule mpira na sehemu ambayo alikuwepo.
Ameshoot.
Yeah.
Haitofautiani sana na mazingira ya Aziz Ki ya ambayo amefunga bao jana.
Mechi ya jana hiyo.
Yeah, sure.
Unajua inatengenezwa na nini? Ukiwa unatumia Yanga, ukiwa unatumia mfumo wa 4-2-3-1 unakuwa na kwa wale viungo wako watatu wa juu wanagawanyika. Kuna winga wa kushoto kulia, halafu kuna namba 10 mwenyewe, si ndio?
Number 10.
Yule namba 10 mwenyewe anakuwa na uhuru sana endapo timu ikiwa inashambulia, wale mawinga wawili wa pembeni watakaba ndani, wakiingia wakishambulia nafasi za ndani kwenye ile half space. Maana yake huyu namba 10 anakuwa yuko free kwa sababu movement za hawa watu wawili wa pembeni wa kushoto na kulia wakiingia ndani wanawavuta nyuma hawa walinzi, hawa viungo walinzi wa timu pinzani wanawavuta nyuma, wanasogea nao nyuma kwa ajili ya kwenda kuwakabili, sio? Alafu huyu namba 10 wa timu yako sasa ambaye inaenda kushambulia anakuwa yuko peke yake, alafu anakuwa na backup ya watu pia ambao wanatoka nyuma ambao ni viungo wake wakabaji. Sio kama unanielewa Tagato.
Nakuelewa vizuri.
Manake yeye yule namba 10 anacheza mbele ya viungo wazuiaji wa timu pinzani. Lakini nyuma ya viungo wazuiaji wa timu pinzani, nyuma yao kuna watu wawili ambao wameenda kushambulia zile half space mbili ya kushoto na kulia. Ina maana huyu namba 10 sasa yeye anakuwa yuko mwenyewe. Lakini akiwa yuko mwenyewe ana option pia ya kupokea mpira kutokea nyuma akiwa pia yuko peke yake, kwa sababu hakuna mtu ambaye anambugudhi. Hao watu walioko mbele yake wawili viungo wakabaji wakiamua kuachana na hao watu wawili ambao wameenda ku overlap, wameingia kwenye half space kushambulia yale maeneo ya ndani, wakiamua kuacha waje hivi mbele, waje kumkaba namba 10, manake wale wanakuwa wenyewe.
Wings line.
Ukumbuke huku pembeni wale ma fullback wawili kushoto na kulia nao wamesogea juu.
Juu.
Manake wamewabana wale mabeki wa kushoto na beki wa kulia wa timu pinzani. Hawezi tena kurudi ndani. Kwa hiyo unakuta pale katikati sasa, yani mnakuwa half half yani. Mnaanza kuzuia, yani kila mtu anajiuliza naenda kumzuia nani.
Yeah.
Kwa hiyo yule namba 10 sasa akipata mpira lazima awe anakuwa na space kubwa. Anakuwa na uwezo wa kudribble hata mara mbili, mara tatu au mara nne zaidi, kusogea zaidi, kutazama engo ya goli iko wapi.
Kusogea.
Ndio kitu ambacho kimetokea jana kwa Stephane Aziz Ki. Amepata ile space kutokana na huo muundo ambao Yanga walikuwa nao. Rejea kwenye ile goli. Pacome na Mzize wote wako mbele. Yeye yuko hapa nyuma. Anatapata ule mpira, mtu ambaye kwa karibu yake mpokee ile pasi kutoka nyuma, mpira umemkuta ukiwa yuko peke yake kabisa.
Yuko free.
Akaseti mara ya kwanza, akaseti mara ya pili, mara ndo anakuja kushuti, anaenda golini.
Kushoot.
Situation kama ile ile ilitokea pia pale Zanzibar kwenye mechi dhidi ya Singida.
Singida, Pacome.
Na hii system kama hii unaitumia endapo unakutana na timu ambayo unahisi kwamba ina wachezaji ambao wana uwezo wa kukutoa jasho au wenye quality ambayo inalingana na wachezaji wako.
Dimbani. Dimbani.